Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto ameweza kujitokeza hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video wakiwa wanasikiliza wimbo wa Nandy pamoja na Alikiba, ngoma ambayo inaitwa ni Da Remix. Unaona bwana, na Mange Kimambi akaja akasema of course mimi na mdogo wangu Hamisa Mobetto had to jump in kwenye wimbo wa taifa, ngoma ya mwaka, Da by Nandy and my favorite king Alikiba. Anasema this is the official 2024 Valentine's song. Hii nyimbo nyie, akaweka emoji ya love. Na Hamisa Mobetto bwana akajitokeza hapa kwa Mange Kimambi. Hamisa bwana alikuwa haja kuweka komenti yake kwenye posti zote ambazo Mange Kimambi kaweza kuposti. So amejitokeza hapa na kusema nimekumbuka, nimemuona shemeji yangu mzungu tajiri kweli kweli. So hapa Hamisa Mobetto anakiri kwamba amemuona mwanaume wa Mange Kimambi aisee ni tajiri tajiri kweli kweli. Anasema jamani, nimekumbuka nimemuona shemeji yangu mzungu, ni tajiri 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 kweli kweli. Unaona bwana, ni tajiri kweli kweli. Na baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema kwamba kakuonesha, yakaja akasema usimkwapue tu maana haushindi wewe. Yakaja akasema mtoto una shepu ya kimahaba jamani. Yakaja akasema pia kwamba huchelewi kumnyakua Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba haujarekodi siku na yeye achafue hali ya hewa Hamisa, kwa sababu kwamba Hamisa na Mange Kimambi damu zimeendana, kwa sababu kwamba Hamisa hapo imebidi uwe kama Mange Kimambi, hujui kucheza yani, umeenda na pozi lake. Yakaja akasema kwamba alikunyakulia bwana wako au? Yakaja akasema pia kwamba tunaomba picha Hamisa ya huyo bwana wake Mange Kimambi, kwa sababu kwamba Hamisa hujapita naye kweli. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa usisahau kuiba picha moja ya shemeji wa taifa, siku akikuuzi tutumie kama silaha. Yakaja akasema Hamisa jitahidi ufotoe kapicha, anasema kwamba ila dada asione. Yakaja akasema kwamba usimnyakue Mange Kimambi atakuharibu. Yakaja akasema Hamisa tudanganye tu, wewe na Kevin hamjaachana, maana sitaki kusikia mmeachana. Hata kama mmeachana tudanganyeni tu, tutakubali. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani Hamisa Mobetto huchelewi kumuiba bwana Mange. Mange muulize Zazi Boss Ready, atakwambia. Yakaja akasema Hamisa ushaanza umbea na wewe. Yakaja akasema pia kwamba umetoa siri ya kambi dada wa taifa. Yakaja akasema pia kwamba tuadisie dada Hamisa. Yakaja akasema Hamisa usisahau kupiga picha ya kiwizi na siri, tusafishe macho. Yakaja akasema pia kwamba fanya yote ila kumbuka pochi kutoka USA. Yakaja akasema pia kwamba ushamtamani shemu wako tayari, maana wewe huchelewi. Yakaja akasema kwamba umeshindwa kumpiga picha kisirisiri na wewe. Yakaja akasema Hamisa uchelewi kwamba hachelewi kukusema Hamisa Mobetto kachafua hali ya hewa huyu Mange Kimambi, kwa hiyo sio wa kumwamini. Yakaja akasema kwamba nimemwambia uje kula urojo. Anasema kwamba kumbe unaenda kwa matajiri tu dada. Okay. Yakaja akasema Hamisa njoo kwenye app basi tumuone shemeji wa dada. Okay, mwingine pia akaja akasema baby. Huyu akaja akasema East African biggest female celebrity period. Huyu akaja akasema pia kwamba una mpamba sana Hamisa, ila anaonekana hana bahati ya mapenzi, hamna kitu hapo, na usipomwangalia atalia kwamba na usipomwangalia atalia baadaye. Huyu wa mpambe, kwamba huyu wa mpambe hatakapokuwa kama Wema apate wa kumuoa. Jamani, huyu sijui ameandika madudu gani hapa mwishoni. Yakaja akasema pia kwamba mbona hata kuandika hujui jamani, alafu na taka kujaji mtu kuolewa. Anasema uliambiwa kuolewa ndo kuona ufalme wa mbingu. Anasema wewe dada wewe dada zako wote wameolewa.
Shangazi na mama zako wadogo wote wameolewa, mabinti zako unajuaje kama wataolewa? Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe tuko wengi tuliopata shida kusoma, hebu kajifunze kwanza kuandika. Yakaja akasema hebu rudia na wewe ulivyoandika, wacha kumpa moyo hata wewe unatamani utembee na wanaume wa nini sasa wakutoe hamu tu, au sema wanawake muda mwingine tunadanganyana bwana, wewe hutaki kuolewa. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi kiukweli ni ukweli King'ang'anizi ako na mimba. So huyu hapa manake anauliza kuhusiana na habari za Zuchu kwamba ni kweli King'ang'anizi ako na mimba. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba the way uko na pressure na yeye kiukweli unatia huruma. Watu wanaongea hii kwamba watu wanaongea hili, wewe uko na mwingine. Anasema kubali mliachwa shua, alafu mbona Simba ndio king'ang'a juu yeye ndo anamposti kila mara. Kwa sababu kwamba tena Simba ndo kafa kaoza. Anasema kwenda TikTok huko ya Simba, Instagram umependa huna kwamba amependa huna cha kufanya na akiwa na mimba kwani kuna shida gani? Mbona kawaida. Yakaja akasema ako na nyota lazima nikuwe namfuatilia. Anasema what do you have? Anasema kwamba do I know you? Hauna nyota. Sasa unataka nikuseme wewe na hauna nyota. Wewe mwenyewe una kwamba wewe mwenyewe una cha kufanya. Unafanya nini kwa umbea hapa? Anasema kwamba hebu rudi, kwamba hebu rudi kajipange wewe. Toa hapo upuuzi, upeleke huko ushenzi wako. Okay. Yakaja akasema huyu mdogo wako bwana pamoja na makalio yake yote aliyokuwa nayo na aliyowaweka pia, lakini tuongee tu ule ukweli, mapenzi hayana bahati kwake. Yeye atafute tu pesa, alee watoto wake, avae vizuri, atembee duniani Marekani huko sijui mawapi huko. Akipata mwanaume watoke naye toke mapenzi, akimaliza akae atulie. Hana bahati na wanaume wa maana zaidi ya kumlala na kusepa.
We're gonna be two hearts running wild.